Data sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Grace Elisha, ni mkazi wa Bwisya. Mimi masaa ya saa 1 niliamka asubuhi nikajiandaa na safari. Kutoka hapa tulitoka vizuri na kufika Bugorora tulifika vizuri. Kurudi ndo tukapata misukosuko njiani. Tulipopata misukosuko njiani, baadaye meli MV Nyerere iliyumbia tu upande mmoja na kuzama. Basi na mimi nikadumbukia majini. Baadaye kumbe pikipiki ilifuata kwa nyuma ikanibamiza mgongoni. Ilivyonibamiza mgongoni nikakosa hata na balance ya kujiokoa kwamba nijiokoeje hata huko kwa nyuma. Kafika akanishika mkono akaninyanyua juu. Alivyoninyanyua juu akaniambia jikaze, nikamwambia hata nikijikaza nimeshachoka. Akaniambia jikaze tu, akaniambia nishike mguu wangu. Nikamshika mguu wake, kumbe mguu wake nimemshika mno, akakosa balance ya kufanyeje, ya kujiokoa na mwenyewe, ikabidi anipige mteke. Alivyonipiga mteke nikamwachia. Nilivyomwachia akasogea kama hatua 10 hivi, akaniacha kwa nyuma. Alivyoniacha kwa nyuma, baadaye akamaliza tena akageuka, akanirudia. Basi baadaye na mwenyewe akasema kwamba dada, mimi nimechoka na wewe jifanyeje, jitahidi hata kidogo. Basi ikabidi na mimi nijitahidi. Nikaangalia, nikatupa jicho kwa mbele, nikamkuta huyu kakaangu huyu. Sasa nikamwambia Bichoka, mimi nimechoka, njoo niokoe. Jitahidi, nikajitahidi. Baadaye na mwenyewe akaona kwamba amefanyeje, amechoka. Akanirudia, akaja akanishika mkono. Akaniambia jitahidi ushike hili linanili, kusema mimi nimechoka. Basi mwenyewe alikuwa ananipa nini? Usia, akanipa usia kwamba jikaze tu hapa tumeshafanyeje? Tumeshanusurika. Akanipa mwongozo na mimi nikawa najikaza tu hivyo hivyo, lakini kwenye wafu na mimi nilikuwemo. Huyu kakangu ndo alikuwa ananifanyeje, ananipa mwongozo kwamba jikaze tu, jikaze tu.
Una
Elisha, nimezaliwa Bwisya na mume wangu kwao ni Kigoma, anafanya biashara huko. Tuna watoto wawili, anaitwa Madaraka Kisesa Simon.
Unaitwa nani? Na watoto?
Tuna watoto wawili na mimba ya tatu, Mungu akinijalia.
Watoto wawili. Watoto wawili wanaitwa nani na nani?
Anaitwa Jenita, mwingine anaitwa Catherine Madaraka.
Miaka mingapi?
Mmoja wa kwanza na miaka 3, wa pili ana miaka 2.
Na huyo hapa kijacho.
Kwa maana hii.
Meli ilipozama nilifikiria watoto wangu, nikamfikiria mama yangu, yani na kadhalika kabisa na mume wangu wote na mashemeji zangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu mimi kunusurika. Alikuwa na siku 3 kazini kwa sababu alikuwa kwao.
Kwa ni wapi?
Sijui kwamba kwao ni wapi.
Kwa hiyo ale
Alikuwa likizo. Kwa hiyo alikuwa na siku 3 kazini.
Hajapumzika. Okay.
Yani katika familia hiyo nilipoteza shemeji zangu watatu, familia zangu, yani mashemeji zangu wote watatu wamepoteza maisha. Kwa hiyo mimi ndo nimebahatika kunusurika na mama yangu.
Off.
Yani hilo kwa kweli linijia hofu. Nife mimi, nife na mtoto wangu tumboni. Yani moyo uliniuma sana. Sana. Kwa kuniokoa na mimi nilikuwa najikongoja hivyo hivyo. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuniokoa. Alafu na kakaangu huyu namshukuru sana. Aendelee kuwa na moyo huu. Fikiria hata wivu kwamba huku kwa sababu mbele ya ajali huwezi ukajifikiria hayo mambo. Nilikuwa nalilia tu watoto wangu na mamangu kwa sababu tulikuwemo na mamangu.
Na mama alinusurika?
Na mama alinusurika.
Okay.